Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? Mambo vipi?
Let's begin.
Tunachambua habari kuhusu wasanii, kuhusu your favorite artist, your all time favorite superstar na ni MC Nash, na karibu kwenye Star Base TV. Yo, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? I go by the name MC Nash, na kwa mara nyingine tena karibu Star Base TV. Na unapozuru Star Base TV manze, usisahau ku like, dislike, achia comment yako hapa, alafu don't forget manze kusubscribe. Itakuwa ni amazing sana. For the very first time manze, tuko na mgeni kwa studio zetu za Star Base TV. Ni kijana tumemsikia kwa mambo mingi, scandals mingi, tumemwongelea hapa Star Base, but hatujawahi pata nafasi ya kuminterview, tumkalishe chini tupige na story. So ladies and gentlemen, Jubal the Western Prince himself yuko na sisi hapa siku ya leo.
What is this?
Your lens. Wanashangaa what did it? Bonge la toto ninalo, they can believe it.
Jubal Classic, the matter hitmaker. Yo bro, niaje?
Corona.
So Corona. So bro, where have you been?
My baby, she the matter. Hey yo, people, what's up? This is your boy Jubal, aka the Western Prince. Subscribe on my YouTube channel, Jubal 254. Follow me on my page on YouTube, Jubal Music. Jubal, alafu send me a friend request, nitakujibu. Text me, Jubal Music ZIQ.
Where have you been? Where have you been?
Been here and there.
Here and there, where is here and there?
Yeah.
Doing what?
Been doing music, of course, bro.
Mafans wana complain bro. Mafans wana complain wao uliwaonjesha mata bro. Tukae, tukae, tukae.
Yeah, sure.
Tukae. Karibu, unajua wewe ni mgeni.
Thank you. Thank you.
Ni siku karibu kiti. Sasa bro, umekuwa wapi huu muda wote manzi? Where have you been?
Nimekuwa najaribu for the nakumbuka the last year 2020 sija release anything, sijafanya kitu yote, nimekuwa na
Ah, kuna ngoma release Mata. Ilikuwa 2020 Mata.
no matter was 2019, ilikuwa ngoma 2019.
Ilikuwa track moja maridadi sana.
Yeah. So 2020 yote nimechill, nimekuja nimeanza 21 ku release. I've been soul searching nione muziki gani nafanya.
Yeah.
So mi nimerudi track.
So tumerudi huko.
Tulipea wase pia wakule bro, wachange, wanone kiasi.
Oh, sawa sawa sawa, ni sawa. Turudi huko 2019 eh?
Yeah.
2019 kulikuwa na maneno kwamba uko Illuminati, vitu mambo ikaongelewa tu. Mimi ni moja kati ya watu ambao tulifanyia story.
Yeah.
Na lisemwalo lipo, kama alipo basi tulitarajie linakuja.
Ah, definitely.
So tuambie ilikuwa kwaje ndio ikasemekana uko Illuminati?
First of all, I can't justify myself because religion yangu ni yangu. Mimi siko huko nje. Kama unajua niko Illuminati, basi jua ni Illuminati iliniomoa. Kama unajua mimi naomba and you've seen the struggles and the hardships na struggles utajua what tunafanya. It's been God all through, bro. Ni Mungu.
So hauko Illuminati. Karibu niseme uliingia Illuminati ukatutoka sisi Mbogi juu umepotea sana. So I was like, hey, this guy anakula life na kijiko sasa kama ni aje, acha niji.
Si ndio? Yeah.
So industry bro.
Yeah, sure.
Mimi nakumbuka ukianza industry ulianza na Jilo on beat.
Yeah, Jilo.
Sasa hizi venye tunaongea hivi Jilo yuko mji mkuu wa Bungoma, hapa Bungoma. Sijasikia project yoyote like sidhani kama mko karibu sana venye mlikuwa hapo awali na Jilo. Maybe
Mjomba ule mimi namwitanga mjomba, anaitwa Fidel. Mimi namwitanga Fidel juu sisi tulianza naye way back. Fidel alikuwa producer wangu wa kwanza. Mimi nakumbuka naingia studio sasa mara ya kwanza nimepelekwa na Fidel.
Yeah.
Na Isapol sasa amenipeleka kwa Fidel.
It's a Paul Glitch Factory.
Director Isapol. Yeah, we have a story to tell. So Isapol mimi ananipa hata jina Jubal. You people don't know.
Yeye alikupatia jina.
Jina Jubal. Alikuwa kijana ameokoka, anasoma Biblia kila siku, ananiambia, bro.
Sahihi. Kwani saizi hajaokoka? Tuambie kidogo.
Ameokoka, ameokoka.
Yeah.
Ameokoka sana. So Isapol ananipeleka kwa Jilo, tunafanya tracks na mpaka wa leo tunafanya track. I remember last week nimerecord na Jilo na hiyo track ni fire na tutakuja kuiachilia.
Baada ya Jilo, Baba Beats.
Yeah. Baba Beats. Lentino by then.
Yeah. Mkianza kufanya kazi na Baba Beats, na Baba Beats alikuwa anaitwa Valentino. Of late hatuelewi juu project ya mwisho sijui kufanya na Baba Beats ilikuwa Mata. Sijui kama ilikuwa Mata ama kuna zingine.
Mata.
Tell us relationship yako na Baba Beats iko aje?
Mata nilifanya na Baba Beats 2019 na this 2020 nimekuwa nimenyamaza. Kuna a lot of job tumefanya na Lento, Baba Beats. Many collabs ziko hapo. Yeah, so job mingi zimetoka.
Alafu by the talking of Baba Beats, kuna this track Kumwenya. The track was phenomenally done by Baba Beats.
Yeah.
And then Mimi ninaijua ngoma ipo wakati mlikuwa mnarekodi, nilikuwa nimetembea tembea huko studio. And then ina happen kwamba track haijaireleasiwa, haina video, ilikuwa wewe, I think Chris Kanya, na huyu Isa Paul wakati bado ilikuwa ni emergency, sijui kama Damian Pizzo alikuwa part of the team.
Yeah, sure.
So what happened na hii track?
Oh, the track Kumwenye ilikuwa track ya emergency, ilikuwa track ya Baba Beats, Emergency, Sapol na mimi. So hiyo track tukafanya, tukasema ni aje, kuna huyu kijana mdogo ameanza kuimba.
Ngoja, rudia statement.
Sasa
Hii statement inafaa isikike. Sema.
very loudly ningekuwa na microphone.
Ehe.
Kuna kijana mdogo anaanza
Anaitwa nani kijana mdogo?
unamjua, si ako kwa Kumwenya bro.
Ni oh, ako kwa Kumwenya, Isa Paul in short.
So ako kwa Kumwenya, Isapol. So Isapol is kwa kijana mdogo, Isapol is an emergency.
Ndio kijana mdogo anaitwa Kumwenya.
So nakwambia track ni emergency. This featured guy ndio kijana mdogo.
Wa.
So this featured guy last first born.
Asikuwe ni huyu mtu nafikiri kijana nafikiria. Ah, ni sawa.
So kijana mdogo tukampea verse juu anaimba Kiluhya, tukasema ni poa, let's give back to the society.
Eh. Verse. Ehe.
Kweli maskini akipata matako uliambwa, tukampa track.
Eh. Mbwata.
Me wrote the verse na Isapol tukampea akafanya. Baba aliproduce the song uncorporately, bila malipo yote, bila nini. It was an emergency track. So si tukafanya ngoma, tukamaliza, tukafanya, tukaachilia. Hata actually hatukuachilia. Mimi nilisikia tu simu kutoka kwa management ya Kanya, ilipigwa kwa management ya yetu. Na they was like, walikuwa wanasema bana nyinyi ni mafala, mfute over verse.
Ambayo ilikuwa Baba Beats upon Baba Beats. Verse ya huyu Kanya.
Nyinyi kama nani mna
Verse ya Kanya.
ushamjua.
Oh, ni Kanya. So in short huyu kijana ni Kanya. We, sawa, aha.
Sasa tutafuta aje verse? Who are you to tell us tufute verse yako? Where were you akirekodi?
Na by the way, sasa si nyinyi emergency mnaweza nini hiyo ngoma? Mbona mngefuta verse basi mumtoe kwa hiyo ngoma?
Sisi bana bro, we have more bigger projects to work on. Tukishatoka kwa shit haturudingi kwa shit. Unaona, nataka tumeifanya jana, leo ni siku nyingine. Na it's normal, unaona. Sisi yeye aliona kama ni ngoma kubwa sana kwetu, tushazoea kufanya vitu kubwa, tulimwachia ringe nayo. Kama hiyo ndio itambeba life yake yote bro, situmwachie bro.
Umesema hiyo ndio ringtone yake?
Ringtone, kila kitu.
Sawa. It's okay. So bro.
Anyway, alafu tena nilikuwa nasema unaona kila soko na mwendazi na lazima tuishi na so wanatufanyia shit kila siku.
Ina mwendazimu. Now.
Was I not on someone's billboard na siku perform?
Okay, basi umekuja hapo bro. Kuna post ambayo ilikuwa mahali fulani. Okay, wacha niseme ilikuwa Boy in Love album launch, EP launch ambayo ni ya Chris Kanya.
Yeah.
Ulikuwa moja kati ya ma performers wasanii ambao walialikwa kama wa kupiga show.
Yeah. Yeah.
Ika happen nikaona umepost pale Facebook ati hautatokea, then kweli haukutokea.
Yeah. I posted that shit. Now let me tell you to the onyinyi BR management wa Chris Kanya, you have no right kuja kuniuliza mimi why I posted that shit. Unaona? Me, I'm talking on behalf of my fans.
BR, I hope mnasikia.
BR management, I'm not being disrespectful. Lakini don't come unanigombanisha kama nani? Who are you? Ulinigombanisha wakati nilipea boy wako collabo.
This getting personal.
Hey, let me just put something clear. You have no right ya mimi kuniuliza shit, unaona? Mimi have been in management bro. So wewe huwezi kuja kuniuliza shit when you know no business about hii muziki. Unakuja unanipiga kelele, nilikuheshimu mara ya kwanza ulinigombanisha wakati niliwapea collab ya free. Mkakuja kunitusi, mkaniambia nifute, nikawaacha. Ya pili mkakuja kuniweka mpaka kwa poster tukaelewana. Si mimi poster ya pili ilitoka jina yangu haiko. Tusibebane na wafala, unaona, ukikubali ku so mimi wacha nimwambie something to the BR management. I'm not disrespecting you, lakini for the sake of my fans ama nini, I'll have to talk. Mimi si mnyonge. Mimi nanyamazaga because I choose to kunyamaza, na people hii Bungoma nadhanianga mimi nanyama. Let me talk.
Unanyamaza.
Mimi wacha niwaambie, mimi sijasainiwa mahali. Sijafanya shit yote mahali, na wewe BR management or whatever, Chris Kanya, fanya muziki yako. Mimi sina beef. You do your thing, me I'm doing my thing. Tuko poa.
So in short saizi Kanya akikuomba collabo, hauwezi, unaweza mpatia?
Akifika bei sawa. Yeah.
Okay, tujaribu tu kusema unaweza mcharge dom kama ngapi hivi?
Ah, that's business. I ungeongea na management.
Hebu tu cheers, cheers kwanza tukiendelea na show.
Yeah, sure.
Sasa tuongelee kuna projects nyingi ambazo umefanya bro. Na kwanza hata kabla hizo projects, inasemekana kwamba kuna time ulisota, hauna doa, afya yako ina Ni nini? Ni nini inaendelea?
Baina.
Ati ulisota, nyumba ukafungiwa, sijui nini, manager wako akakataa
Nasha kosana.
I think CF, now let me tell you, me I saw that post.
kukulipia nyumba, ukafutwa CF Films, ukafutwa sijui nini. Bro, ni nini baya?
Ilikuwa siwezi sema ilikuwa hurting, ilikuwa funny. Nilikuwa nimechill tu na watch na ikanichekesha, nikama nikacheka. Because kama actually you, if you are the one who posts that shit, kama inakulisha inakupea food manze kwa meza, mbona mimi nikukataze? Me have never texted that. Huyu post ukule angalau. Unaona angalau uende kwa hata photo shoot.
Atumie jina lako kukula. Bas.
Jamani, so post that nimeona juzi tena amepost, you do your shit.
Yeah. So by that, kuhusu kupost.
Mi time yangu hainihusu.
Juzi ilikuwa jana, juzi ya juzi nimeona post fulani pale hivyo sasa ya mambo na metal happy. Nikaona tena kuna ex wako mwingine alikuja hapa aka comment yake ikaonyesha ana celebrate. Bro, kuhusu blogger, ni mmoja kati ya mabloggers wale wa Facebook, na anafanya kazi yake na I think anafanya the right thing. Anajua ako na target audience yake. So hiyo story kuhusu venye waliandika Nekesa akakuja Nekesa Kalai ni msanii ambaye amefanya naye collab nyingi. Unaweza sema nini kuhusu hiyo story?
Mi kwanza naweza sema whatever you do in this world, look, angalia mahali umetoka, angalia where you're going sana. If you know your worth na unajua nini nini. So watu wengi wameangalia hiyo post. Mimi I don't know, mimi sijaangalia hiyo post, niliisoma na nikawacha. Siwezi danganya ati sikusoma, mimi I read the post. What she wrote, some vitu kadhaa zilikuwa ukweli, zingine zilikuwa si ukweli. But kitu naweza sema kuna watu wanachoma. Na hata mimi nikiongelea nitakuwa choma.
Unachoma.
Watu wajiheshimu manze. When you know where you're going, huwezi kuja ukaanza kuandika shit kwa pages. As for that unasema alikuwa na celebrate. Labda hiyo post na mbamba huko hana hata furaha, wacha kuja cheke huko. Wacha furahi.
Like, okay, kama wewe ni blogger, acha kuwa anonymous.
Wacha furahi leo. Wacha furahi, sisi tunafurahi.
In short tunasema kama wewe ni blogger, asikuwa anonymous manze.
Sisi tunafurahi.
Wewe kuja tu kama ni Starbase, wanajua tu ni Starbase wamepost, ni MC Nash, ni Sagide, ni Simon, ni JM, ni nani, wanajua tu ni Starbase, team ya Starbase.
Ongea. Unaona show us who you are, man.
So wacha kuwa anonymous, tukujue ndio tukue mafans wako kiukweli.
Wanaongelea, yeah. Kweli.
Yo, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? Mambo vipi?
Let's begin.
Tunachambua habari kuhusu wasanii, kuhusu your favorite artist, your all time favorite superstar na ni MC Nash, na karibu kwenye Star Base TV.